Maduno Chepe MC kwa kwenye 530 kila siku ya Jumamosi kuanzia 11:30 mpaka 12:30 na kuaga hapa. Na daima waga napatishia, sikoseagi na kuaga na mtu ndani ya studio. Na show yangu inakuwa ni show ya kibabe. Inazimudu sanaa zote. Wewe ni mchoraji, wewe unaimba, wewe unafanya sanaa yoyote, njoo hapa ukutane na Chepe MC, nikuuze uonekane, uweze kufanya biashara na watu na watu wakuone, uweze puyanga na dunia ikujue, au sio bana? Mimi ni Chepe MC. After short break ya be back, na utajua niko na nani ndani ya kipindi cha 530. Tunamuuza kwako ili uweze kujua ana nini, kaja kufanya nini na sababu zilizomfanya tutafute sisi kuja kubenga hapa kushine kwenye TV yako unaotazama, utajua. Tukirudi tena na tena tena na tena na tena, nimerudi tena Chepe MC kama ilivyokuwa kawaida yangu. Wewe unaonitazama kupitia runinga yako, hapa nipo kwenye show ya kibabe kabisa. Wewe unaanza kunifuatilia kuanzia sasa, ni 5:30 show ya kibabe kabisa duniani na Tanzania nzima na hata East Africa huko wanajuaga wenyewe. Niko na mbabe wa vita hapa. Wewe mbabe wa vita ni aje?
Kama kawa ni fresh.
Au sio? Eh bana, unajisikiaje kuwa kwenye 5:30 leo?
Burudani.
Show kubwa ili in town, au sio?
Yani show ya kibabe yani.
Unajisikiaje kwanza kukutana na mimi wewe?
I say najisikia fresh.
Au sio?
Yani najisikia fresh, amani amani yani kama kawa yani.
Au sio? Waambie wewe ni nani, unafanya nini ili tuweze kuendelea na show letu la kibabe mzee baba.
Mimi ni artist nafanya mziki wa Bongo Flava. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Sky D Mbantu. Ya Mbantu. Nafurahi sana nikisikia mtu ananiita Mbantu. Ya nikiitwa Mbantu na enjoy kinoma. Kwa hiyo mimi nafanya mziki wa Bongo Flava, nina rap, ninaimba. Kwa hiyo Watanzania au mashabiki na watu wote kwa ujumla ambao ni wadau na wapenzi wa sanaa ya mziki, karibuni muweze kutusapoti ama kunisapoti ili niweze kupiga hatua kwenye game yangu hii. Baby, najua nilikukosea kwa vingi, sometime nilikustress na baby ukalitaya so fine. Unajua yangu makuzi, upuzi, nilifanya mengi mengine yalikuuzi. Wajua moyo unapandaga pressure, nisipokuona tu dakika chache. Silifo inapanda inashuka, wataka nife mani sikupate.
Eh bana Sky D, hii ni Rock City. Wewe unatokea mitaa gani kwanza?
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Rock City.
Mitaa ipi?
Nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza hapa, ninaishi Buzuruga.
Ya Buzuruga.
Ya, naishi Buzuruga.
Huko kuna watu walikuwa wanaitwaga Meko South, unawajua?
Ya, nawakumbuka.
Unamjua hata mmoja wapo anaowakilisha Meko South wewe?
Nakumbuka jina tu la kundi.
Meko South.
Nakumbuka jina tu la kundi kwa sababu kipindi hicho mimi kidogo nilikuwa bado
Yeah.
mdogo. Yaani nakumbuka tu Meko South nilikuwa naisikia, lakini
Yeah. Basi kwa dodoso kidogo, nafikiri Meko South ndo watu waliokuja kuifanya Nyakato ikaonekana kwenye ramani ya muziki wa hip hop na ikawa imetapakaa, watu wakajua Meko South wapo kina nani, kina nani, kina nani. Wapo watu wengi. Kwa hiyo ukiondoka ukirudi huko Buzuruga waulize Meko South ni wakina nani, watakwambia, au sio bana?
haina noma.
Wewe ni kitu gani kilikusukuma mpaka kuingia kwenye tasnia ya music? Sio kwamba unaigiza hivi, sio kwamba mchoraji, ni kitu gani kilikufanya wewe mpaka ukaingia kwenye sanaa ya muziki na sio kitu kingine?
Mziki mimi kwa upande wangu mziki ni damu. Yaani mziki upo damuni.
Yeah.
Yaani ni umetoka kwenye familia.
Kwa nini unaniambia nikikuchanja hivi mzee nakutana na muziki au?
Yaani mziki unamwagika tu, unamwagika tu. Yaani
Nipe historia kidogo kwamba yani hiyo damu unaosema muziki uko damuni, yani umeanzia wapi yani? Hebu niambie.
mziki upo damuni kwa sababu mimi hata wazazi wangu, hata babu, bibi, wazazi wa wazazi wangu walikuwa ni watu wanafanya mziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini walikuwa wanafanya mziki ni gospel.
Yeah.
Walikuwa wanafanya mziki wa gospel na imba kanisani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani mziki mimi nimekuja kujikuta nipo kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya damu na kipo kwenye familia.
Damuni. Kwenye familia. Tukiachana na babu na bibi. Je, baba na mama hapo na wenyewe walikuwa wanafanya?
Yeah. Baba na mama walikuwa wanafanya.
Na wenyewe gospel.
Yeah, walikuwa wanafanya gospel.
Ikawaje wewe sasa ukaja kwenye huu muziki wetu wa kidunia?
Ni the way tu ambavyo nimejikuta ninaupenda mziki huu wa kidunia kwa sababu ni mziki ambao unafundisha watu pia, kwa sababu si kwamba Ukifanya gospel ndio utafundisha watu zaidi, lakini unaweza ukafanya mziki huu wa kidunia na ukafundisha watu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaishi tukiwa katika mazingira tofauti tofauti, tunatofautiana.
Yeah. Ama mwingine. Yeah.
Kuna watu hawana imani za dini, kuna watu wana imani za dini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile
Turudi hapo hapo. Wewe familia nzima ukiangalia kwamba unasema muziki upo kwenye damu, watu walianza kufanya gospel karibia babu, bibi, baba, mama wamefanya gospel, wewe ukaja umeingia kwenye muziki wa kidunia. Wao walipokeaje? Ni mapokeo yao baada ya kujua kwamba Sky D sasa anafanya gospel, anafanya muziki wa kidunia na sio gospel, walikupokeaje kwenye familia?
mwanzo ilikuwa ngumu, mwanzo ilikuwa ngumu, mtu akisikia unafanya hivi tena.
Yeah.
Kipindi hicho nilikuwa na rap, na unajua rap ngumu, ehe, una rap ngumu ile.
Ngumu ya.
Kwa hiyo wakisikia wanaona tumepoteza.
Yo yo nyingi mzee.
Yo nyingi sana yani, wavuta bangi hawa, wauni na nini, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Lakini mwisho wa siku kadri tunavyozidi kupiga hatua, leo umerekodi audio wamesikia, umefanya video wameona, kwa hiyo wanaenda wanaona kumbe ya kijana anapiga hatua, anapambana, vitu kama hivyo.
Jamaa ana upgrade kila siku,
Kwa hiyo wanapokea. Sasa hivi ni fresh.
au sio?
Ya, yani sasa hivi ni fresh, tunafanya tu mziki fresh, mambo yanaenda.
Tuna ngoma nyingi sana ulizofanya ambazo nimepitia pitia na kuona, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi zina video?
Ngoma zenye video nina ngoma 5.
5.
Nina ngoma 5 zenye video. Lakini katika hizo ambazo nimeisha ziachilia ni 3.
3.
Ya, moja niliachia muda kidogo 2015, nikawa nimekaa kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo ya kuhakikisha maisha yanaenda.
Yanaenda ya.
Ya, nikawa nimekaa, nimeachia 2010 na 2020, nimeachia 2021 tena. Ya.
Umeniambia kitu kimoja kwamba mziki upo kwenye damu.
Ya.
So katika huu mziki sasa wa kidunia, wewe hakuna mtu yoyote labda tukiachana na wazazi wako walo kuinspire kwamba ukasema da, mimi bila fulani labda mimi nisingejikuta na mimi pia nafanya, tukiachana na wazazi wako?
Wapo, sio mmoja, ni wengi.
Wapo. Ni wengi.
Ni wengi ambao wameni-inspire mimi kufanya mziki. Kwa kipindi ambacho nilikuwa nafanya rap, nilikuwa napenda sana kina Stereo, kina Niki, ya Niki wa pili au Niki yule mwingine mgumu yule.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nawapenda kwa sababu nilikuwa na rap kama wao kwa kipindi hicho, na rap kama wao.
Sasa
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mziki wao. Umeona? Nilikuwa napenda sana mziki wao. Kwa hiyo ni moja ya watu walioni inspire nifanye vile.
bado mtazamaji unaonitazama kupitia runinga yako, bado nipo hapa ndani ya Star 5 Sate, nipo na Sky D Mnyamwezi wangu wa kweli ambaye napiga naye Masal Mob. After short break ya be back, usondoke, endelea kunifuatilia, utajua kitu gani kina happen mbele.
Oh mama, yeah.
Runinga yako ni MCJAWSONKHFMC Zla here, nipo na Sky D. Tupo hapa tunapiga Masal Mob na wewe umjue Sky D ni nani, Sky D Mbantu anavyojiita yeye. Naona yani mziki wako umegawanyika sana, huko kwenye hip hop, huko kwenye mziki wa kuimba. Wewe umeinvest wapi zaidi kati ya hizo sehemu mbili?
Kwa sasa nimeinvest sana kwenye mziki wa kuimba.
Kwenye mziki wa kuimba.
Nimeinvest sana kwenye mziki wa kuimba na nimeingia huko sana kulingana tu na mabadiliko, na nimejikuta na upenda sana mziki wa kuimba. Ya, kwa sababu ndiko pesa iliko kwa kiasi kikubwa. Kwa kiasi kikubwa ndiko pesa iliko.
Wewe au uandishi kidogo na kuachenga, kwa sababu hip hop mzee kuna mauandishi mzee dingi.
Hapana. Hapana, mimi naandika.
Wewe unaandika mzee.
Naandika.
Kwa hiyo umeamua ifuate pesa, yani ufuate ule mkanda ule wa hela unapoelekea, au sio?
Ya.
Wewe ndio umefuata, au sio?
Yaani si unajua pesa ndo kila kitu. Yaani bila pesa kwenye maisha haya huwezi kwenda. Kwa hiyo tunafanya kufata pesa iliko.
Yeah. Pesa ilipo. Hizo changamoto za huo muziki zimekuwa ni kubwa sana, na asa kwa nyinyi upcoming mnaokuja.
Wewe umejipanga vipi kuli maintain game lako sasa kwenye industry ambayo unaiona imekuwa na vikwazo vingi, kwa sababu ninavyokuambia kwamba mziki unaotoa leo kesho umekwisha. Wewe umejipanga vipi kui maintain hiyo game ilivyokuwa ngumu? Umejipanga vipi kuweza ku maintain sasa kukaa hapo on top walipokaa wao? Ukiangalia na mziki unatoka leo kesho haupo, umetoka leo kesho umepotea hivyo. Wewe umejipanga vipi?
Ni kufanya kazi nzuri tu.
Kazi nzuri
Yaani ni kufanya kazi nzuri, kuhakikisha shabiki anafurahia, kuto kumchosha shabiki, kuto kumwacha muda mrefu, yaani kumwachia gepu refu la namna ya uachiaji wa kazi.
au sio? Nikiangalia gap lako kwenye mziki, umeniambia umeanza 2008, 2010 na kitu huko ndio ulianza kurekodi, si ndio?
Yeah.
Nikiangalia 2010 na kitu hapo mpaka kuja 2021 una ngoma 5 ambazo zina video. Sasa nataka nirudi hapo hapo. Wewe unajimanage mwenyewe au una management au ni aje ni aje yani?
Mimi najimanage mwenyewe, nafanya mziki wangu mwenyewe, lakini kuna sapoti za watu ambazo zinakuwa zinatokea.
Jimanage mwenyewe.
Yaani kuna watu ambao wapo nyuma ambao wanakuwa wanafanya, lakini sio mameneja.
Sio manager.
Ni watu ambao tunafanya nao kazi, tunasapotiana ili kuhakikisha game inasogea.
Sky D kama Sky D, wewe unaamini kwamba hiyo hela ulio invest kwenye muziki toka hizo video zote ulizofanya na audio hizo 5 mpaka hapa 2021, wewe unaamini kwamba utarudisha hiyo hela ulio invest kwenye huo muziki?
Yep. Pesa itarudi kwa sababu tunategemea kufanya vitu vizuri zaidi ili kuhakikisha tunachokiweka, kwa sababu mziki ni kazi kama kazi zingine, mziki ni biashara kama zilivyo biashara zingine.
Itarudi. Yeah.
Kwa hiyo mtu unapoamua kuwekeza, unawekeza ili uweze kupata, uweze kurudisha, uweze kuingiza.
Au sio?
Kwa hiyo uweze tu ukawekeza sehemu alafu hutegemei kupata chochote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho nilichokiinvest mimi kitarudi. Kitarudi.
Napenda sana mtu anayejiamini kwenye kile anachokifanya.
Yes.
Wewe ni sasa ule entrepreneurship, anaanza biashara alafu anawekeza hela pale, sometimes hajui kwamba income gani ambayo nitakuja kuipata. So wewe unaamini kile unachokifanya kitaleta pesa baadaye, si ndio maana yake?
Yep.
Leo tupo hapa kwenye Star 5 Sate na lengo kubwa leo tufanye tukutane mimi na wewe ni mchongo wa nisogeze mzee baba. Sijui tunamsogeza nani sasa mzee. Leo tunamsogeza nani hapa?
Hapo kwenye nasogeza ni ngoma ambayo inamzungumzia mwanamke ambaye, kwa mtu yoyote, mwanamke ambaye umemkosea.
Yeah.
Sasa unamtaka radhi, unamuomba msamaha, akusamee, alafu yani unamueleza jinsi gani wewe unavyoishi, yani unataabika kiasi gani.
Yeah.
Kwa hiyo yani unasogeza ili siku ziende, mradi maisha yafanyeje?
Yafike.
Yasonge. Yani kwa hiyo yeye arudi, pengine mambo yanaweza yakakaa fresh.
Au sio?
Yani ndo mchongo.
Kwa hiyo usiongee sana kwanza.
Yeah.
Katika hiyo ngoma yako nisogeze. Waambie mashabiki huko nasogeza.
Inaitwa Nasogeza. Yeah.
Hiyo nasogeza. Wape lyrics kidogo waweze jua kile unachokiongea hapa kipo kwenye ngoma.
Baby, najua nilikukosea kwa vingi, sometime nilikustress na baby ukalitaya, sio fine. Unajua yangu makuzi, upuzi, nilifanya mengi mengine yalikuuzi. Unajua moyo unapandaga pressure, nisipokuona tu dakika chache, CD4 inapanda inashuka, wataka nife mani sikupate. Yani penzi kama lote, kama lote, kama lote, ulichonipa chochote, chochote, chochote. Yani penzi kama lote, kama lote, kama lote, ulichonipa chochote, chochote, chochote. Yani penzi kama lote, kama lote, kama lote, ulichonipa chochote, chochote, chochote.
Baby unanifaa, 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 ndani ya moyo wangu umenika, umenika, umenika. Uwe baby unanifaa, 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 ndani ya moyo wangu umenika, umenika, umenika.
Sijamwona, labda itokengekewa, Mola nshushie nitapona. Wajua nimemisi deko, vile vinyingi nyingi, yani maji moto special, nilikupata unitoshe, mamito manyamanyama kibonge, mtoto mwenye mapenzi ya moto na vile unavoshana umesing haleluya, safi we ni mchele bila juu ya gari minakiri we ni fire, mtamkani papaya, yani pesa kama lote kama lote kama lote, ulichonipa chochote chochote.
Wewe unaotazama kupitia runinga yako, nafikiri umetoka kumtazama mnyama mkali Sky D niliyekuwa naye kwenye show ya kibabe kabisa 530. Umeona ngoma yake nasogeza, nasogeza. Ni mstari gani mkali umo ndani nasogeza ambao hata ukiwa unaoga hivi, unatembea upo kwenye daladala, una hasira zako, una feelings zako, waga unakuijia afu unasema da, hapa hivi niliandika mzee.
Ni pale mwanzo ambapo nimefungua verse. Hapo nimefungua verse inasema, baby, najua nilikukosea kwa mengi. Sometime nilikupa stress na baby ukalitaya. Yaani unajua yangu makuzi, upuuzi, nilifanya mengi, mengine yalikuuzi. Baby, najua nilikukosea kwa mengi, sometime nilikustress na baby ukalitaya. So fine. Unajua yangu makuzi, upuzi, nilifanya mengi mengine yalikuuzi. Wajua moyo unapandaga pressure, nisipokuona tu dakika chache, CD4 inapanda inashuka, wataka nife mani sikupati. Yani pesa kama lote, kama lote, kama lote, ulichonipa chochote, chochote, chochote.
Hayo maneno ulikuwa unamwambia ukweli au ulikuwa na umeandika tu ma lyrics nini?
Ni lyrics, ni uandishi, Ya, nimeoa na mke.
Basi au vipi? Umeoa? Una mke? Mwambie mke wako. Asije akatuletea mabivu hapa kwamba oyo waifu mimi sio wa hivyo.
Namwambia hapana, nimeoa. Nina mke, nimeoa.
Au sio?
Ya.
Eh bana, la mke huyu afu ameoa anasema bana yuko vizuri. Maana watu wengine wakija kwenye Star 5 Sat waga wanagoma kwamba ah, mimi sina mke, alafu akiondoka mabifu wanashikana mashati, au sio? Tusipoteze muda sana. Una neno gani ambalo ulikuwa unafikiria kwamba nikipata nafasi sehemu yoyote, kituo chochote cha redio au cha TV, kuna kitu nitasema? Hebu kiongea alafu tuendelee na habari nyingine.
Kwanza kabisa nipende kuwaomba mashabiki wa mziki wanisapoti. Hicho ni kitu cha kwanza. Wanisapoti, wasapoti mziki wangu. Kwa social networks napatikana huko Instagram ni SkyD Mbantu, Facebook hivyo hivyo, Twitter hivyo hivyo, YouTube pia vivyo hivyo. Wasanii wengi hasa kwa ukanda wetu huu wa kanda ya Ziwa, wengi wanajisahau, yani wengi tunajisahau. Unapopata nafasi ya kuwa umepiga hatua fulani, umekuwa na tuseme jina limekuwa kwa hatua fulani, yani watu wamekujua kidogo, angalau ukipita mtaani wanasema yule fulani. Wengi tunajisahau, tunaona kwamba basi mimi nimekuwa mimi. Umeona, tunasahau kwamba wale ambao unawawekea ule uwewe wa kwako, umimi, ni watu ambao ndio wanakuweka wewe hapo uwe hapo ulipo.
Yeah.
Kuna wengi wamekuwa, tumewaona wengi wamekuwa, wamepanda, wamekuwa na majina hata Tanzania watu wamejulikana kila sehemu ukienda, lakini leo hii anaachia ngoma haifiki popote, ni msanii mkubwa anajulikana, akipita popote watu wanajua yule ni fulani.
Au sio? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile wanavimba, wanavimbia mashabiki zao.
Lakini
Wajua moyo unapandaga pressure, nisipokuona tu dakika chache, CD4 inapanda inashuka, wataka nife mani sikupati.
bane, hayo ni maneno ya Sky D Mbantu, anakuambia kwamba wasanii wanavimba. Wewe msanii unatazama kupitia runinga yako, acha kuvimba ile kimanara, acha kuvimba kwa sababu hao unawavimbia ndio wanakufanya wewe unapata ugali, unakwenda kinywani, au sio bana? Kuwa free, fanya mziki wako, heshimu mashabiki ili uweze kufika mbali. Mimi ni Chepe MC ndani ya Shak Babe kabisa 530. Namshukuru sana Sky D Mbantu kwa kunifanya kuwepo hapa kubonga na wewe. Nitakuwa mchoyo wa fadhila msipo hapa. Big up Aden Palace Hotel kwa kutufanya kushine like this. Nyuma yangu ya kamera alikuwepo Ans Azma Director, the Golden Finger. Huyu mtu hatari sana, ananifanyaga na ngaaga hivi unanionaga wewe kwenye kupitia runinga yako.